Naishi mtaa wetu wa Heka Heka. Usiku wa saa 8 leo ametokea Teleza. Huwa hatulali, anguo akitukuta anatuvua nguo, anatufanyia vitu vya ajabu. Lakini usiku wa leo tumemshuhudia. Mimi nimemshuhudia akiwa juu ya bati, anapambana, ameingia nyumba 4 kwa wakati mmoja akiwa anafukuzwa na juu ya bati, anatembea juu ya bati. Mwisho wa saa majirani wametoka mtaa mzima, akawa amedumbukia kwenye nyumba moja, ndo tukamkamata pale. Na kuna binti ambao ndo alimuingilia japo hajafanikiwa, ndo huyo huyo pia akaja kushuhudia. Na juzi aliingia Pasaka, aliingia kwa jirani yetu mtaa wetu huu wa Heka Heka, na jirani pia akaja kumshuhudia kwamba ndio huyu nilipambana naye na ana alama, alikatwa na dirisha langu. Akamgeuza kweli akakuta na alama aliyokatwa na dirisha.
Jina langu ni Muzna Mtonga, ni mkazi wa Murieti, mtaa wa Murieti. Leo saa 9 usiku jirani yangu ameingiliwa na teleza. Alivyoingiliwa na huyo, katika ile kuingia yule teleza ameacha malapa, maebo, ameacha na kofia. Ndio aliyoiacha hapo. Akamwambia mtoto vua nguo, mtoto ikabidi akamwambia sawa, lakini mtoto alipiga kelele. Baada ya wazazi wake kusikia, teleza alikimbilia upande wa pili akiwa na amevaa bukta ya rangi ya bluu bahari, huku juu akiwa yuko wazi. Ili tatizo kwa kweli la muda mrefu, ametufanya uteleza hatulali, yani hatuna amani kwa kweli. Kuna kipindi alikamatwa, lakini akawa tukaambiwa ametoka kwa sababu hakutolewa ushahidi, kama kuna mtu alienda akasema kama kuna ushahidi. Kwa hiyo sasa naona amerudi tena kwa awamu ya pili. Nilibaba hivi jeupe, leo ndo tumeliona live.
Cecilia Modest Ndamalia. Mimi kisa nilikuwa muda saa 9 kama na robo hivi, nikasikia ukunga, mtu anasema mwizi ngiliwa na kibaka. Basi nikatoka, tukafika kwenye tukio ambalo ndo hapo, tukaambiwa mtu ameingia mpaka ndani. Mtoto ndo akawa anatoa maelezo kwamba alishangaa tu mtu kamsimamia kitandani, akaambiwa ukipiga kelele nitakupiga kisu. Sasa tukashangaa kama ni mwizi, mbona asingechukua vitu vilivyoko hapo sebleni? Basi tukajua kwamba alikuwa labda sio kibaka, lakini sasa tukujua kwamba ndio hiyo teleza au ndio nani. Basi msichana akasema alipambana naye, alipopiga ukunga mara kwanza akamtolea kama kisu, akamwambia ukipiga kelele nitakuchoma kisu. Basi bahati nzuri alipopiga tena ukunga ndo wazazi wake wakanyanyuka wakatoka. Na wa majirani tukaamka tukaja kwenye tukio. Kwa hiyo tukakuta ameacha eboebo zake hapo na kofia ambayo iko nasikia iko huko ndani.